Secrets of Heaven. Read, understand.
Ukiona we na mke wako mnyumba kila siku fujo, kila siku fujo, na mlikuwa mnapatana, elewa kuna mchawi ameingia. Uchawi inageuzaka mtu kiwerewere, bwana wako anakuwa kiwerewere. Unamuonya mpaka anaanza lia, anakuambia mama kabibi, tangia leo mimi naacha. Nikufe hata tena kesho narudilia. Ndio watu wengine mbiblia hawakupona kwa mashauri, walipona kwa uwezo wa nguvu. Ni ile niliwaambia wakina Maria Magdalena. Hakuhubiriwa akaokoka. Aseme Yesu alimwombea pepo saba za ukahaba zikatoka. Maana wengine hawastahili kuhubiriwa, wanastahili kupata nguvu za neema. Ili pepo zikimtoka anakuwa mzima. Kuzika kila siku ndani ya jamaa haiko masifa. Ni uchawi. Maaksida, kulungulia mnyumba. Mtu tu alilala tu akakwala na akakufa. Paka unaangalia maiti ni kama bado inakusalimia. Kuna vitu vya kuambia Mungu hata kama ndakufaka, lakini hapana vya hivi. Weka mkono juu, sema nakataa kufa kifo ya wachawi. Haujasema vizuri. Sema kila mchawi anayegusa maisha yangu pote kwenye iko ile uchawi murudilie katika jina la Yesu. Sema kila mchawi aliyegusa haki yangu kote kwenye iko ile uchawi murudilie na arudishe haki yangu katika jina la Yesu. Jamaa yako hamtakuwa mtu wa kifafa tena katika jina la Yesu. Ile magonjwa ya kienyeji ya kisenzi haitagusa jamaa yako katika jina la Yesu. Hautazaa mtoto na umuzike mbele ya wakati, hapana. Mtoto wako atakuzika katika uzee katika jina la Yesu.
Secrets of Heaven. Read, understand.
Kamata kitabu ya Mathayo sura 25 mstari 25. Maandiko yanasema habari ya mabikira 10. Mmoja walikuwa wapumbavu, wengine wenye hekima, lakini wote ni mabikira. Wote ni mabikira. Hawa 5 wapumbavu, 5 wenye hekima. Wamoja walikuwa na mafuta kwa taa yao, wengine walikuwa wana mafuta. Nataka unisikize kwani nitasafiri kimaandiko sana. Na hawa ambao walikuwa wana mafuta kwa taa zao, Biblia haisemi walikuwa wachawi. Biblia haisemi walikuwa wapagani. Biblia haisemi walikuwa watu wa dhambi. Maandiko nawaita mabikira, lakini mafuta walikuwa hawana. Na bwana harusi alipokuja hawakubaki kwa sababu hawako mabikira. Walikuwa tu mabikira na wakabaki kwa sababu walikuwa hawana nini? Hawana mafuta. Sasa hawakubaki tu kwa sababu hawana mafuta, lakini walibaki kwa sababu ni mabikira pumbafu. Njo inaungana na kitabu cha Hosea sura 4. Mungu anasema taifa langu linapotea kwa kukosa maarifa. Ina maana unaweza kuwa mchaguliwa lakini hauna akili, hauna maarifa, utadanganya. Wale wachaguliwa ambao wanaogopa Mungu, wanafunga na kuomba, wanaishi maisha ya utakaso, lakini maarifa ya neno hawana, watashikwa. We hautakiwe kuwa mtakatifu na haukae kwenye kanisa ambalo lina mafundisho ndani yake. Hautakiwe kuwa bikira ambaye ni pumbafu. Unapaswa kuwa mtakatifu ambaye una akili za kiroho za kupambanua, za kujua majira, ya kujua hiki kinatokea, tumeshakijua kwa maana tumefundishwa nacho. Ndio Mungu anasema taifa langu mimi linaangamia. Manake taifa la Mungu ni wachaguliwa ambao wanaangamia kwa sababu hawana nini? Hawana maarifa. Kwa hiyo wewe usijivune kusema niko bikira, niko mtakatifu, lakini unaweza kujivuna kwa sababu akili ya Roho Mtakatifu inakaa ndani yako. Na nini itafanya wachaguliwa Wadanganywe, ni kwa sababu shauku ya wachaguliwa wengi sana itatoka katika malengo ya shauku ya Roho Mtakatifu. Shauku kwa Kifaransa manake desire, yani Roho anataka wewe uyatamani mambo ya juu, lakini mwili inakusukuma wewe uitamani miujiza. Sasa nabii wa uongo atakuja na miujiza, na anapokuja na miujiza inawabeba wote, hata wachaguliwa. Ni pale kanisa itapata matatizo. Mkutano wa mafundisho ya neno la Mungu haipate watu wengi kama mkutano za miujiza. Watu wote wanatamani waende kupokea miujiza, na wao wanasahau kwamba yule mwana kondoo aliye ndani yao ni muujiza. Wanapokuwa na zile shauku za kutabiriwa, za kuona miujiza, itawafanya wapotoke katika nia ya Roho Mtakatifu. Shetani hawezi kukudanganya katika kitu ambacho haukihitaji. Nitarudilia unisikie vizuri. Shetani hawezi kukudanganya kwa kitu ambacho hauhitaji. Ina maana Yesu iko ndani ya jangwa, anaomba siku 40. Biblia yangu inasema Yesu akasikia njaa, akaona njaa. Shetani akumletea viatu, shetani akumletea mavazi, shetani akumwambia gari ya kutembelea hii. Hapana. Shetani alijua kwa sababu ana njaa lazima nimletee jiwe aigeuze mkate. Maana alijua Yesu anahitaji chakula. Sasa unapokuwa na hitaji ya ndoa, shetani anakuletea mwanaume au mwanamke ambaye atakutesa. Unapokuwa na hitaji ya miujiza, shetani anajua hitaji yako, anakuletea miujiza ya uongo ambayo itakudanganya. Ndio maana Yesu alisema mtu haishi kwa mkate tu, bali kwa neno itokayo kinywani mwa Bwana. Maana hata katika njaa hauna haja ya mkate, una haja ya neno. Hata katika shida usikuwe na haja ya miujiza, kuwa na haja ya Yesu. Ukiwa na haja ya Yesu ndani yako, miujiza itaonekana. Kuna mtu amenisikia vizuri? Nguo sina, labda nyumba sina, lakini haiko ndio hitaji yangu. Mtu mmoja aseme amen. Najua ni sina nyumba, najua sina mavazi, najua sina mume, lakini kweli si mahitaji yangu. Hitaji yangu ni kutafuta ufalme wa mbinguni. Kwa hiyo shetani akiona unakazana kitu sana, anakudanganya kupitia kile kitu. Tunapokuwa na haja ya miujiza sana, ni pale hata za uongo zikija tunazipokea. Unapohitaji Mungu unipe mume na unafunga na kuomba, shetani anakuletea mwenye atakumaliza. Kwa hiyo katika uwepo wa Bwana hatuhitaji kuhitaji mambo ambayo pia yana mahitaji. Labda unisikie vizuri, kwa maana ukihitaji mume, ule mume naye ana mahitaji labda ya wokovu. Ukihitaji gari na mahitaji. Katika uwepo wa Bwana tumuhitaji Mungu ambaye hana mahitaji. Yeye akishuka ndani yetu anajibu kila kitu chetu. Hakuna mtu hapa ananisikia vizuri. Kwa hiyo ukiokoka kaka, unaomba, usihitaji kupata binti, hapana. Amini kwamba wale wako tu na Mungu atawaleta. Hitaji Mungu mpaka roho yako ipate kumfurahisha. Na iko siku nimesema kuhitaji sana ni kuonesha kwamba hauko karibu na Baba. Ndio maana maandiko yanasema mwana mpotevu alipoenda nchi ya mbali akaanza kuhitaji. Maana alipokuwa karibu na Baba hakuhitaji. Sikia, unapoishi muwepo wa Baba, hata kama hauna pesa, uko na assurance ya kujua Bwana yuko pamoja nami. Na unapokuwa mbele ya Baba ndio mahitaji inakuwa nyingi sana. Nahitaji baniambie vyangu. Nahitaji nione miujiza. Hata pakija mtu wa uongo atakudanganya, kwa sababu ni vile unahitaji.
Ndio maana Yesu hata kama aliona njaa, lakini akaambia shetani, mtu aishi kwa mkate tu, bali kwa neno itokalo kinywani mwa Bwana. Si kwamba alikuwa hana uwezo. Uwezo alikuwa na. Mnashidanganya sana mnapokuja kanisani kushota miujiza. Unashidanganya sana. Unapokuja kanisani, shota Yesu. Ukisha kushota Yesu, Mungu hawezi kupatia mwanaume wa kukuoa na hujakuwa kwake. Haiwezekani. Kuna siku niliwahubiri kwamba mwanamke mwema anatoka kwa nani? Kwa Bwana. Ndio maandiko nasema mwanamke mwema hutoka kwa Bwana. Kwa hiyo unaweza ingia kanisani na hujakuwa kwa Bwana. Ukihitaji upewe, lazima ukuwe kwanza kwa Bwana, kisha mtu akiomba Mungu anakupana kule, kwa maana mke mwema anatoka kwa Bwana. Sasa wewe haujakuwa kwa Bwana, Mungu akupe nani? Mwanamke mwema atoke mfondete, atoke makiaji. Mwanamke mwema atoke mkata makiki, anatoka kwa nani? Kwa Bwana. Kaa kwa Bwana, funga na kuomba kwa Bwana. Ukikaa kwa Bwana, hapa ndiko ishara yako inatokea mpaka na kuleta kwa mtu mwingine. Sasa magumu, mnaingia kanisani haukae kwa Bwana, unakunywa pombe unarudia nyuma. Unazini magharibi tena unarudia nyuma. Haujakaa. Na hii ndio sasa inafanya hatupate miujiza. Tuko juu juu. Tunahitaji mambo ambayo hayana nguvu. Tunahitaji nyumba, tunahitaji gari, vitu ambavyo havina nguvu. Tungitamani, tungitafuta Mungu, tungitafuta ufalme wa mbinguni, vitu vya dunia vinatutafuta vyenyewe. Unanisikia vizuri? Ukitafuta Mungu sana, vya dunia vitakutafuta. Tena kizuri ya Mungu, yeye hahangaiki na pase yako, hahangaiki na kwenye ulizaliwa wapi, hahangaike na venye ulifanyaka, hahangaike. Mungu haiko wale wanabadanganyaka. Oh, Mungu angali nakumbuka dhambi zako. Mungu anasahau. Akisamea anasahau. Mtu asikukilpabilize, mtu asiweke akili mkichwa yako. Mungu akisamea anafanya nini? Anasahau. Maabudu yako na utakaso yako inamsahaulisha Mungu maovu yako ya jana. Sasa unapoingia ndani yake usifanye mabaya tena, kwani ukiifanya unamkumbusha. Haleluya. Sasa nabii wa uongo ni mnyama wa pili ambaye atakuja kama kondoo, eti atafanya miujiza. Naogopa ile neno sana. Na ataita moto, na moto itashuka, na watu watamshuzudu na wachaguliwa. Wachaguliwa gani? Ambao hawana maarifa. Sasa kuikala mkanisa ambao haina neno ni kukufa. Kaa unadanganywa usiku na mchana, unakufa. Kaa fasi ambapo Mungu anakuongezea kitu usiku na mchana. Anatumika namna gani? Anatumika katika uchawi. Sema uchawi. Uchawi ina ngazi. Kuna zile inaitwa tabaka katika uchawi. Uchawi unapishana. Kuna kipindi cha kwanza katika uchawi kinaitwa waabudu shetani. Waingereza wanasema devil worshiper. Yani wao wanamwabudu shetani face to face. Katika kile kiwango cha wale wa kwanza, njo muko wa kina Freemason, ndio muko wa Rose Croix, ndio muko wale ba magicien wenye unajua. Wale kipindi chao cha kwanza ni waabudu shetani. Sasa mtu akiingia katika uchawi ya maji, tayari ameshaabudu mwingine Mungu. Si sadiki mimi, siwezi kataa, Mungu ni mwaminifu, lakini wale watu hawaokoke rahisi. Na mtu akijua neno na akigusa Biblia na anagusa maji, hawezi samehewa. Kwa sababu kuingia kwenye maji ni kukufuru roho.
Yaani kama wanasema kuna dhambi isiyosamehewa kibiblia, ni dhambi ya kukufuru roho. Kukufuru roho kwa Kiswahili manake kumtukana roho. Kumtukana roho ni kusema roho hana nguvu. Na si kusema kwa kinywa, lakini kujiongezea uchawi ya kutaka kusaidia kazi ya Mungu.
Secrets of heaven. Read understand.
Na makanisa mengi leo inaishi katika uchawi. Watu wanapenda kujulikana sana, kutafuta sifa sana, kutafuta pesa sana, mpaka wanaingia katika mambo isiyofaa. Na hii imegusa mahali pote, madaktari, mapastors ambao wana mikoshi, washirika wengi makanisani, watu wa kutembeza magari, mpaka hata makahaba. Kuna wale ambao wanapratike maji. Katika uchawi ndimo mnatokea matendo iliyo kinyume na Mungu. Yaani mtu akiwa magicien analazimishwa kufanya vitendo vya kinyama. Ni pale mwanamke anazini na mwingine mwanamke. Si kusema ana tamaa, hapana, ni condition fulani ambazo wamepewa. Na kama wewe umeifanya na hauko mchawi, manake umeiga laana pasipo kujua. Ndio wanaweza ambia mwanaume azini na mwanaume mwenzake, na imbwa izini na imbwa nyingine. Sasa hii wale ni watu wanaojulikana kwamba ni devil worshiper. Kumfurahisha shetani kwao ni kumchukiza Mungu. Manake wanapashwa kuchukiza Mungu sana ili shetani aendelee kufurahi. Maana ya maabudu ni kufurahisha yule ambaye unayemwabudu, si kuimba. Kwani unaweza imba na uabudu? Hujanisikia vizuri? Wako watu wanasema ni kipindi cha kuabudu. Mkristo hana kipindi cha kuabudu. Mkristo ana maisha ya kuabudu. Manake hakuna kipindi cha kuabudu. Ukisoma Biblia vizuri, kitabu cha Mwanzo sura 22, maandiko inasema Abrahamu akamchukua Isaka akamwambia twende juu ya mlima, twende kumwabudu Mungu. Na alichukua Isaka, akachukua kisu, akachukua sahani. Ningemuuliza maike iko wapi ya kuimba juu ya maabudu? Ngoma ziko wapi za kuimba juu ya maabudu? Na Ibrahimu angenijibu kwamba maabudu si kuimba, maabudu ni kutii sauti ya yule aliyeniambia nimpatie Isaka. Ndio maana alisema tunaenda kumwabudu juu ya mlima. Maanake unaweza kuimba na umfurahishe Bwana, haumwabudu. Na hii ndio Musa anasema, nipe wana wa Israeli Farao ili twende kumwabudu Mungu jangwani. Maanake walijua tukitoka Misri tunamfurahisha Bwana, tukienda jangwani tunamwabudu. Mkristo anaabudu hata anapokaa kimya. Hapa unaposaidia maskini, unasaidia wajane, unamwabudu Bwana. Unapoepuka maovu, unamwabudu Bwana. Ndio maana Mkristo hana kipindi cha kuabudu, ana maisha ya maabudu. Sasa unapofurahisha shetani, maana yake unafanya nini? Unamwabudu. Nani amenisikia vizuri? Punga mkono namna hii. Uliza ndugu yako unamwabudu nani? Leo itafika wakati ambapo hautapata kazi na hauko mloji fulani. Na itatimiza maandiko ya kusema hakuna mtu atanunua wala kuuza asipokuwa na nini? Chapa. Leo imeanza kuwa mtu wa kusoma, mtu hana kitu lakini tajiri wa ajabu. Iko mloje fulani. Na kuna wanaume wengi wanatumika maoni, je, unawaza ni bwana wako kumbe ni bibi ya mtu mwingine. Hata hapa Goma wengi wako. Ba jeune garçon mkartie wanatembea tembea, garçon tu anakuwa safi. Uko na upo ba garçon ya vile. Garçon kuna kusalimia na mafiere. Bonjour. Paka unajiuliza huyu ni nani? Kumbe ni kiwerewere moya hivi. Kwa tu bafio anakuwa sawa garçon. Na kuolewa apendake kuolewa. Kumbe ashakuwa bwana wa mtu fulani. Na wale wako kwenye uchawi. Ukiona tu kuna fie mwenye kuna mizaa mubaya, Tandika kofi kwa utukufu wa Bwana, kwa sababu inaweza kuletea shida. Nitagusa sana juu ya wale. Sasa hakuna kazi ya hasara duniani kama vile kuingia katika maji. Mtu akishaingia mumaji, kiapo ambao wanawaapisha wao wajue, anatoa corps et âme na esprit yake kwa shetani, na maisha yao ni mafupi duniani, na wakiishi marefu manake jamaa zao zinakufa haraka duniani. Watu wengi wenye kuhitaji kutisha waliingia katika ile upumbavu, na ndio maana leo kunakuwa shida. Ukihubiri pia kwa miujiza, ukitabiri pia kwa miujiza, watu wanaanza kufananisha nao. Na angalia shida ni hii, aseme miujiza yake itafanya watu wamuabudu yule mnyama wa kwanza. Yaani manabii wote utakapoona wanafanya miujiza ya ajabu na wakuoneshe maisha ya utakaso, maana yake wanatumika ndani ya Antikristo. Sijui unanisikia vizuri? Yaani miujiza yake haitakuwa miujiza ya kutukuza Bwana. Ni miujiza ya kuwaleta watu katika tamaa za mwili. Wewe hujawahi kusikia mjakazi anatabiria binti kusema, oh, Mungu atakupa kishakoshi, usikikatale, kitaweka jamaa yako. Naona barua ya amani, hata kama utafanya kazambi Mungu atakumbuka tu. Na unapofanya dhambi anakuambia ungiitolea sadaka, Bwana atakusamehe. Manake Mungu iko krizi. Kuliko uchezee huduma, tafuta kazi. Utawadanganya watu, lakini maisha yako itaendelea kupigika. Mtu ambaye ana Mungu, Mungu anamuonekana ako kwanza. Nimependa somo la jana, ingalau sikuwa na muda mrefu. Kondoo zilipoangalia miti ya madoa madoa, zilipozaa zikazaa madoa madoa. Manake pia nikiingia undani, wanaokutazama watakufanana. Unanisikia vizuri? Sasa ukimtazama Kristo anatembea juu ya maji Petro, manake na utafanya nini? Utatembea juu ya maji. Hapana kaa na mtu ambaye hana ngazi ambayo itakuvutia kupanda ngazi ya juu sana. Tembea na mtu kiroho ambaye unapomtazama anakuongezea ngazi ya kutembea juu sana. Unapomwangalia anakupa shauku ya kuendelea. Tabaka ya pili ya uchawi ni uchawi wa kidini. Sema wa kidini. Dini ni uchawi. Heri ulogwe na watu ambao wavae mavazi kuliko ulogwe na watu wanavaa kanzu nyerefu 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 sana. Mtu ambaye ana mafundisho ya kidini ni mtu ambaye amelogwa. Ukiingia kwa kanisa mbaya, maisha yako yanalogwa. Wagalatia sura 3 mstari wa kwanza. Paulo anauliza Wagalatia, enyi Wagalatia, nani aliyewaloga? Mlianza kwa roho, lakini sasa mnamaliza kwa mwili. Namna gani wanaweza tuambia mtu kama akivala bushanga mshingo manake anapata protection? Mpaka unaona kama batu wanalogwa. Anaweza kuwa alisomaka masomo lakini iko nyuma ya sanamu. Mama ni mama, mama. Mpaka unajiuliza, mama hasemaki, hakulaki, unjo mama. Ese kanisa iko na bezu ya mama kabisa au kanisa inahitaji Mungu Baba? Nani mtu anatuambia kama Mungu anasema wache nyumba yako, wewe ndio unahangaika? Na mtu anaamini unabii za kisenzi mpaka hata ukimuonya hawezi kusikia tena.
Nani mtu wa akili ambaye anaweza ambiwa tangu leo usimsalimu baba yako tena au mama yako? Na unasikiza kama haiko ulozi? Nani mtu anaweza kuambiwa kwamba upasule lisansi na diplome yako ili Mungu akumbuke maisha yako? Watu wanalogwa kupitia dini. Na mtu akipata deception mkanisa ataponea wapi? Hakuna ulozi kama vile mafundisho mabaya. Unapofunzwa vibaya, let me tell you, usihitaji mlozi mbali, aliyekufunza mbaya ndiye mlozi. Aliyeloga maisha yako, aliyekuambia kukunywa haiko zambi, kuzini haiko zambi, kwenda kwa ufumo haiko zambi, aliyekwambia haya ni mchawi. Ndio maana hautakiwe kuwasikiza watu wote, kwani imani huja kwa kusikia. Anayekutenga na watu, kukuchonganisha na watu kila leo, kuna siku utajuta, anageuka adui wako, na watu uliowadharau kwa ajili yake utajuta kuzaliwa. Mafundisho ya uchawi. Unatembelea kwenu kule tu, uko nasukuma moto munyumba, niko nasikia uchawi hapa. Wewe una Mungu wa wasiwasi. She tuna Mungu wa neema. Kote kunaweka miguu, uwepo wa Mungu unashuka pale. Wewe unafikiri tunaombaka usiku juu tusilogwe na wachawi? Hapana, hata nilale sikuomba silogwe. Unanisikia vizuri? Hata nilale mimi usiku mzima silogwi, naamka asubuhi mzima. Na mchawi akifika kwangu anabana. Mimi siombi kwa kuogopa walozi, naomba usiku kwa kumshukuru Mungu alinipatia mchana mzima. Kwa hiyo siombe ile maombi ya wasiwasi. Mungu hakupatia ulinzi ya mainite second centime kama uniite sitaku. Mungu anapokuokoa anatuma malaika wake wafanye kambi kwa ajili yako. Ndio maandiko nasema. Kwa hiyo sisi hatuombe kwa sababu Mungu hakuja atuchunge, ametuchunga zamani. Tunaomba usiku ili kwamba maisha yetu ya maombi isikatike, iendelee. Wewe unafikiri Mungu anajua maombi ya boga? Mungu anaamini maombi ya majasiri, watu hodari. Mtu akianza imani katika kanisa lenye misingi mibaya, maisha yake yanaharibika. Sasa ni pale nilikuwa nafundisha mapasta siku moja, nikawaambia utafungua kanisa ye na ukuitwa. Kama kuna mtu unaweza, kuna kijana alikuja kuniona, oh, roho anamwambia fungule kanisa. Nikamwambia Peti, uliza tena. Ukifungula kanisa na una roho nguvu, utageuka adui ya kila mtu. Fungua kanisa na uyakomala, unaambiliwa siri ya mtu kiri damu, unaenda itoa hadharani. Ile laana yake inakuwa kwa kichwa chako. Kuliko ufungue kanisa, fungula hata garage, utatunza magari pale, uza hata fasi kwa Guado atakuwa analeta watu mapine, maisha yanaendelea. Kanisa haifunguliwe kwa pesa. Na jengo kubwa, naweka instrument, manake ni kanisa. Kuna ingine ni majengo tu. Kanisa ni mwili wa Kristo ambao kunaweza kuwa watu watatu na wanne na Yesu yuko pale. Sasa kuna watu tunawaona wana pesa, wanafungua makanisa, watu wanajaa, kanisa inaendelea. Kanisa iendelee, ni kundi ya wajinga inaendelea. Ni utofauti watu waelewe. Kanisa ni mwili wa Kristo. Nabii wa uongo ili kwamba asimame kwa hii madhabahu, manake hatuna macho. Na akija kwenye madhabahu hii anachanganyikiwa hapa hapa. Kwa sababu mahali ambapo kunaombwa Mungu wa kweli, mtu mbaya akifika anakosa cha kusema. Nguvu za Mungu zenyewe zinamchanganyisha. Mtu anaweza kuwa nabii wa uongo na atasimama mahali patakatifu. Lakini maandiko yanasema asomaye na afanye nini? Na afahamu. Kuna mtu aseme amen. Nitagusia uchawi wa kidini. Lakini kwa mwisho Nitagusia uchawi kijamaa. Hakuna mikoshi sawa vile mkwe na bulozi mjamaa. Jamaa ambazo zina uchawi ndani ni zile jamaa ambazo utaona hizi alama mimi nakuonesha. Cha kwanza, hamutakuwa na mapendo katikati yenu, kwani uchawi ni chuki. Kila mtu akibarikiwa anasahau mwingine. Hakuna mtu atakumbuka mwenzake katika jamaa ya uchawi. Na ikikuwa wewe ndio unaombaka mwa ile jamaa, watu wote wanakuinukia. Kwa sababu maombi yako kuna vitu inaharibisha katika ulimwengu wa uchawi. Sasa wewe hautawaokoa na chuki, utawaokoa na mapendo. Ndani ya jamaa mkiwa uchawi, andika vizuri, watu hawasikilizani. Na inauma sana we na mtu wa jamaa yako mkuwe na shida ya kutokuongea. Haiko wewe ndio uliambia Mungu mzaliwe pamoja. Mungu alijua sababu. Lakini uchawi ukiingia katika jamaa unawatenganisha watu. Si tu katika jamaa, uchawi ukiingia kanisani watu hawana umoja. Watu wanatengana. Jambo la pili, uchawi ukiikumba sana jamaa, umaskini inakuwa kama vazi. Kuko montagne mtakuwa mnatambuka. Kupoteza pesa bila sababu, kupoteza kazi bila sababu, kusingiziwa bila sababu. Na kuna zingine jamaa walipewa pesa na shetani, lakini ukiwaangalia hivi ni maskini. Pesa zao hazifalie Mungu, pesa zao haziwafalie hata wenyewe, pesa zao hazifalie watu. Manake wao ni walinzi tu. Jamaa ambao ina uchawi ni zile jamaa ambao mna magonjwa ambazo hazijulikane hata kwa madaktari kule wanasema hii tumbo kuvimba ilitoka wapi? Hii machafu kugeuka hivi ilitoka wapi? Hii maupele kwa mwili ilitoka wapi? Mpaka unajiuliza huyu mtu nani akamgusa? Mpaka hata uende India hautaona dawa, kwa maana uchawi uko ndani ya jamaa. Jamaa ambazo mna uchawi hamtoki ndoa rahisi. Na ndoa ikitoka ndani ile ndoa haitaishi. Kuna wanawake wengi wajinga sana, anatumia gharama nyingi za maombi apate ndoa. Akisha kuipata na acha kuomba. Anasahau kwamba gharama ya kuchunga inashinda ya kupata. Alikuwa kwao iko na jipodoa, anavaa vizuri. Sasa akisha kuolewa anaanza vala manguo sasa sagamule, mama mzima anavala sasa Père Noël. Lukitu lumwa lucha mshuka hivi mpaka unajiuliza. Suvale mzuri, niko kwangu. Uko kwako. Wewe unafikiri huko na kwaza watu? Kuko wageni wanakiaka tu kwa mtu brisk bila program. Njoo wanauliza tu bibi yako. Wanauliza tu bibi yako. Mama wa nyumba iko wapi mama? Hase njoo miase Yesu. Unasema mro nilikuwa nafikiri ni mtu wa kazi. Na ndoa nyingi zinavunjika kwa ujinga ujinga vile. Juu ushazala manake ushaweka mizizi. Wewe asikia mafundisho ya udirasine. Tumia gharama za kuchunga kenye Mungu alikupa. Yuko mama mombaji njoo uko na wakia bila kunawa mchana mzima, nimeoshwa ndani yangu. Wewe umeoshwa ndani yako. Mume wako anahitaji pia uoshwe. Kwa sababu taifa la Mungu linaangamia. Maandiko nasema mwili ni hekalu ya Roho. Atakayeharibu mwili Mungu atafanya nini? Atamuharibu. Kuharibu mwili si tu kwa njia ya dhambi. Kukula vibaya ni kuharibu mwili. Mtu mzima usiku mzima ashakamata bugali ya mwizi na makayabo, ndio tumbo lishafika hapo. Iko na ngoroma saa moto. Unaharibu mwili kwa nini? Kuharibu mwili ni kwa njia nyingi sana. Labda iko somo yangu ya leo. Uchawi katika jamaa nilisema inaleta magonjwa, inaleta pia vifo vya rafla. Kuko diabete za uchawi, kuko sida za uchawi.
Watu kukufa mbele ya miaka haiko mapenzi ya Mungu, ni uchawi. Nafikiri nikiwa na muda nitafundisha siku zinakuja. Mungu anahitaji ukufe namna gani? Mtu atoke duniani kwa ajili ya magonjwa? Hapana. Mtu anatoka duniani baada ya kumaliza kazi. Magonjwa haitoe mtu duniani. Vile si vitu vya kuamini nitakufa na hii magonjwa. Tosha mkichwa. Mungu anaitwa Jehova Rafa.